Amen. Bwana Yesu asifiwe. Mshirika wa madhabahu ya siri za Biblia, Mungu ni mwema, ametujalia. Tumepata wakati mwingine mzuri tena kukutana hapa madhabahuni kwa lengo la kuendelea kuimarisha mahusiano yetu pamoja na Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Ni wewe ndio uliyekusudiwa na Mungu. Mungu anakutazama wewe. Mungu anayaangalia maisha yako. Mungu anakutegemea wewe umtafute kwa bidii ili aonekane kwenye maisha yako. Kwa hiyo haupo hapa kwa bahati mbaya, na pia haujakutana na hii madhabahu ama haya mafundisho kwa bahati mbaya pia. Mungu ana makusudi na maisha yako. Haya ni maarifa ya kimungu kupitia madhabahu ya siri za Biblia, na mimi naitwa Innocent Mashauri. Leo tuko siku ya tatu kwenye mwendelezo wa mfungo wetu wa siku 12 za maombi hapa madhabahuni. Mungu ni mwaminifu, ameendelea kututia nguvu, ameendelea kutuwezesha, lakini pia kuna shuhuda nyingi ambazo tumeanza kuzipokea. Watu wanafunguliwa, Mungu anaonekana kwenye afya za watu wengi, Mungu anaonekana kwenye uchumi, kwenye biashara. Kuna roho za hofu ambazo zilikuwa nyingi sana na Mungu ameanza kuziondoa, na ndio kitu ambacho tunakizungumza kwa siku ya leo kwa ufupi kabisa, alafu jioni tunaingia kwenye maombi rasmi. Roho ya hofu. Watu wengi sana wamekuwa wakikamatwa na hofu, na hofu zinakuja kwenye maisha yetu ili kutuzuia tusipige hatua mbele, tusiendelee mbele, tuogope. Unataka kuanzisha biashara, unaogopa, hofu inaingia ndani yako. Unataka kwenda kuapply kazi mahali, unaogopa, hofu inaingia ndani yako. Unataka kuingia kwenye mahusiano, unaogopa, labda kwa sababu umeshatendwa sana, hofu inaingia ndani yako. Unataka at least wewe na mwenza wako kwenye ndoa mpate uzao, unaogopa kwa sababu labda mimba nyingi zimeharibika, afya zenu mnahofia. Unataka ufanye hiki, unaogopa. Yani kumekuwa kuna hofu nyingi sana zimeandama maisha yako, na shetani analeta hofu. Okay, naomba tusipoteze muda sana, nikusaidie kwenye andiko kabisa, labda unaweza ukanielewa vizuri. Bwana Yesu asifiwe. Kitabu cha Timotheo wa pili sura ya kwanza mstari wa 7, neno la Mungu linasema, maana Mungu hakutupa roho ya uoga, bali ya nguvu na ya upendo na ya moyo wa kiasi. Bwana Yesu asifiwe. Sasa kama Mungu hajatupa roho ya uoga ama ya hofu, maana yake ni kwamba kama una roho ya uoga ama una roho ya hofu, ni shetani ndo amepandikiza kwako na sio pando la Mungu. Nadhani hapo tunaelewana. Hilo sio pando la Mungu kabisa. Adui tayari ameshawekeza kitu chake ndani. Bwana Yesu asifiwe. Na kuna namna ya kushinda roho ya hofu, kwa sababu roho ya hofu inakuja ili kukuharibia future yako. Uogope kupiga hatua, uogope kusonga mbele, uogope kuamua jambo fulani. Roho ya hofu haiji kukuangamiza hapo ulipo, inakuja kuharibu kesho yako, kwa sababu unachokiogopa leo usitegemee kwamba kesho utapata kitu bora. Unaogopa kuingia kazini leo, usitegemee kesho utafanikiwa. Unaogopa kuanzisha biashara leo, usitegemee kesho utafanikiwa. Unaogopa kufanya jambo leo, usitegemee kwamba eti kesho utalifanya. Hiyo hiyo roho ya hofu ambayo unairuhusu sasa hivi, kwa sababu tunaiendekeza wenyewe, kwa sababu ni kitu ambacho shetani amekipanda, inamaanisha kwamba kina uwezo wa kutoka. Bwana Yesu asifiwe sana. Kina uwezo wa kutoka, tusiendekeze hivi vitu. Roho ya hofu sawa, ipo ndani yako, lakini una uwezo wa kuomba na roho ya hofu ikaondoka. Okay, nikusaidie kitu kimoja. Watu wengine kwa bahati mbaya sana wameanza kuogopa huu mwaka. Sijui kama kuna mtu aliona taarifa ya shirika la fedha IMF kwamba wametoa kutakuwa kuna upungufu wa fedha, sijui hali ngumu na vitu. Kuna watu wamekuwa wakihubiriwa na mazingira yanayowazunguka. Kuna watu wamekuwa wakihubiriwa na hali wanazoziona mpaka wanasahau Mungu anasema nini. Kwa hiyo roho ya hofu inaingia ndani yako kutokana na mazingira yaliyokuzunguka. Roho ya hofu inaingia ndani yako kwa sababu kuna wafanyakazi wengine wanapunguzwa kazi. Roho ya hofu inaingia ndani yako kwa sababu eneo unalofanyia biashara wateja wamepungua. Roho ya hofu inaingia ndani yako kwa sababu ndoa nyingi sana zinapitia changamoto na wewe unaanza kuogopa kwamba mimi itakuwaje. Roho ya hofu inaingia ndani yako kutokana na hali ambayo imekuzunguka, na hapo ndipo tunapofeli. Biblia inatuambia Mungu hajatupa roho ya uoga, hatujapewa roho ya uoga bali ya ujasiri. Una uwezo wa kuita ujasiri ndani yako na ikaishinda hofu. Nitakuja kukuelezea mistari, nitakupa mistari mitano baadaye. Nitakupa mistari mitano ambayo itakusaidia kuweza kuepukana na hofu ama uoga ndani yako. Bwana Yesu asifiwe. Hakuna haja ya kuogopa huu mwaka. Haijalishi umeanzaje. Hakuna haja ya kuogopa. Hata kama mwanzoni unafanana na miaka iliyopita, hata kama mwanzoni hapa unafanana na miezi iliyopita, hakuna sababu ya kuogopa huu mwaka. Mwaka huu umekuja kiutofauti, na Mungu ametangaza tangazo lake madhabahuni kwamba ni mwaka wa kustawishwa, ni mwaka wa kubarikiwa, ni mwaka wa kutajirishwa, ni mwaka wa kuwezeshwa, ni mwaka wa utekelezaji. Kwa nini tuendelee kuwa na hofu? Tumsikilize nani mwingine zaidi ya kumsikiliza Mungu? Tunamsikiliza Mungu, anatosha. Bwana Yesu asifiwe sana. Baadaye tukutane kwenye maombi yetu ya kukamilisha mfungo wa siku ya tatu. Tunaenda mpaka siku 12 na tutakamilisha tarehe 20. Haya ni maarifa ya kimungu kupitia madhabahu ya siri za Biblia, na mimi naitwa Innocent Mashauri. Utunzwe na Bwana Yesu. Shalom.
Unanilinda nyakati za shida.
Tatizo.